Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Asante, poleni pia. Yeah, karibuni.
Yes, asante. Watanzania tayari wameshafahamu, lakini kuna mambo mengine wafahamu, msiba uko hapa, lakini pia na taratibu nyingine ambazo so far zipo.
Asanteni kwanza kwa kufika, asanteni kwa kutufariji. Msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Zoro hapa Maweni Kigamboni, na ni mipango mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba mazishi yatakuwa Jumamosi, kutafanyika misa hapa na misa nyingine itafanyika nyumbani kwake Twangoma, na mazishi yatafanyika hapo nyumbani kwake Twangoma.
Na okay, hapa hapa Kigamboni.
Yeah. Hapa Kigamboni.
Sawa, labda kuna mengine yanaendelea, watu watamani kufahamu, labda alikuwepo anatoka wapi, alikuwa anaelekea wapi mpaka moto unamkuta.
Okay. Jana tulikuwa tunamalizia msiba, tulikuwa tuna mazishi ya rafiki yetu mwingine marehemu Meki, Mungu amlaze mahali pema, rafiki yetu sana. Kwa hiyo mazishi yake yalikuwa yanafanyika Twangoma, lakini msiba ulikuwa Tegeta Nyuki. Kwa hiyo sisi wote kampani yetu nzima tukawa tumekuja huku na watu wengine mbalimbali mashuhuri, tukawa tumekuja kuzika Twangoma, na Maunda anaishi Twangoma pia. Kwa hiyo yeye hakuja Tegeta, akatusubiri huku huku. Kwa hiyo tukamaliza kuzika na wakabaki pale kwa sababu alikuwa na process zingine, unaweza kujenga kaburi nini, kwa na wengine huku walibaki na wale watu wa msiba kabisa yenyewe. Kwa walivyomaliza msiba, I mean kuzika, wakaenda somewhere kula around saa 1 saa 2. Then akapiga simu na mume wake, wakawa wanakutana kwa sababu mume wake ana gari nyingine, ana gari yake, ili wakutane katikati waende nyumbani. Ndio hapo mauti alipomkuta, apata ajali around saa 3 hivi na nusu, somewhere there, yeah.
Gari alikuwa anaendesha yeye.
Yeye mwenyewe alikuwa peke yake na gari yake.
No.
Yeah.
Na alikuwa amefunga ndoa kabisa, anaishi na mumewe na watoto.
Ndoa tulikuwa tayari tushafanya process zote, ilikuwa bado ni swala la ndoa tu na kumalizia vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tushafanya process zote mwishoni mwa mwaka jana, tulikuwa tushamaliza mambo yote ya awali.
Kwenye taarifa nyingine zinaeleza alikuwa na watoto watatu
Ameacha watoto watatu.
ambao ni jinsia gani na jinsia gani?
Wote wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Yeah.
Nyingine zinadai ya kwamba alikuwa mjamzito, labda ni kweli ama ni okay, haziko taarifa za kweli.
Nice. Yeah, hizo stories, yeah, story. Yeah, no, yeah.
Sawa. Chanzo cha ajali kimefahamika ni nini? Ni spidi ama ni nini kimetokea?
No, ilikuwa ni usiku na ni amegongwa na lori la mchanga. Yeah, kwa hiyo taarifa nyingine zaidi zinaendelea na mambo ya uchunguzi wa jeshi la polisi, na tulikuwepo huko pia asubuhi. Yeah, kwa sababu mimi information hizi taarifa nimezipata sana saa 7. Kwa sababu nilivyotoka tu, nilivyomaliza tu msiba nirudi nikalala, kwa sababu sikuwa sijalala kama 3 days pre msiba ule wa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana, so nikafika straight home saa 3 nikafikia kulala moja kwa moja. Kwa hiyo nimelala mpaka saa 8 ndio simu nyingi tena, watu taarifa zikawa zishafika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niamke nikaja.
Okay.
Okay, labda pengine kwa mtu ambaye anajua amjua Maunda alikuwa ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Ile kifamilia, we kama ni kaka yake, labda ungeelezea Maunda tofauti na muziki huku nyuma, alikuwa ni Maunda ni mtu wa namna gani?
Yeah. She was a good mother. Yeah. Ni mama alikuwa yuko na familia yake na watoto wake. Yeah. Ni mama mzuri na alikuwa yuko tight na watoto wake na familia yake muda wote, yeye anadeal na watoto wake. So, yeah.
Okay. Sawa, utaratibu ukoje labda pengine wa mazishi?
Mazishi yatafanyika Jumamosi nyumbani kwake Twangoma, lakini msiba uko hapa nyumbani kwa mzee Zoro hapa nini Kisota.
Okay, sawa. Mimi labda natamani kufahamu kwa sababu jana alikuwa mwenyewe, ni kawaida yake kutokaga na gari mwenyewe na dereva tu.
Yeah, yuko sawa kwa sababu alikuwa ndo anarudi nyumbani kwake. So kwa sababu tushamaliza mambo ya msiba, kila mtu kama kawaida, unajua mkianza msiba mtakaa kidogo, mimi na desturi. Mtakaa kidogo, mtapiga story mbili tatu, then yeah, kila mtu anatawanyika. Kwa sababu ilikuwa ni muda wa kurudi nyumbani kwake. Yeah, around setup sana, so yeah.
Sawa, na mnafikiria labda mashabiki au watu ambao wako mbali ambao pia wanatamani kushiriki mazishi yake, au kuna utaratibu mwingine kwa watu wa huko?
Kwa sababu tuko bado tunaendelea, ujue ni taarifa jana jioni tulikuwa tuna mipango mingine naye, na leo asubuhi tunaamka tunaanza kupanga habari za msiba. So kila kitu kinaanza kujipanga sasa hivi, ndo tunaanza ku face reality kama kitu kweli kimetokea. Na tunashukuru kwanza sana marafiki zetu wote ambao tunashirikiana nao kwa tasnia katika masuala ya digital and all that, na kwa watu ambao watakuwepo hapa Wataweza kufuatilia hizi ratiba zote katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali.
Sawa, mume wake yuko wapi kwa sasa?
Maki yupo, ametoka muda sio mrefu hapa kwa sababu anaendelea kufanya arrangement nazo za upande wa familia.
Sawa, nashukuru kwa sasa hivi, labda kuna taarifa nyingine tuendelea kutoa update.
Yeah. Asante sana, karibu sana.
Asante.
Poleni.
Asante.